Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nikujuze tu kwamba siku chache mara baada ya Mheshimiwa Albert Chalamila kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni yapo ambayo yameweza kufanyika. Najua mpaka sasa hivi wananchi wanatamani kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea mara baada ya Mheshimiwa Albert Chalamila kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mengi ambayo yakiendelea kuongewa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mheshimiwa. Basi naomba nikusogezee habari hii ya ni kitu gani ambacho kinaendelea tangu kutangazwa kwa mheshimiwa huyo kuweza kuibukia jijini Dar es Salaam. Ni yapi yametokea? Basi ungana nami. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya kushtukiza katika soko la Mwenge, ikiwa ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo baada ya kuhamishwa kituo cha kazi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka mkoani Kagera. Akizungumza mara baada ya kufika katika soko hilo Mei 16 mwaka 2023, Mheshimiwa Chalamila amesema dhamira ya kupita kwenye maduka mbalimbali ni kujionea hali halisi ya kinachozungumzwa na wafanyabiashara mitaani. Naomba niweze kumnukuu yale ambayo ameweza kuyasema. Pamoja na kuwa sijaingia ofisini rasmi, lakini nimeona ipo haja ya kusikia hasa huku mitaani watu wanasema nini. Lakini katika moja eneo nililopita watu wanalalamika uwepo wa kodi kubwa zisizoweza kulipwa na wafanyabiashara kutokana na kiwango kikubwa cha VAT ambayo ni asilimia 18. Hayo sio maneno yangu bali ameweza kusema Mheshimiwa Chalamila. Aidha, RC Chalamila amesema suala lingine ambalo linalalamikiwa na wafanyabiashara hao ni kuhusiana na idara ya forodha ambayo imeweka kiviwango vikubwa vya kodi hasa katika vitenge pamoja na mlolongo mrefu ufuatiliaji ambapo ni kikwazo kwa wafanyabiashara wengi. Naomba pia niweze kunukuu ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Jambo la tatu ambalo limesikika ni kuwepo kwa zoezi la kamata kamata kwa wafanyabiashara Kariakoo na kuwakosesha uhuru pamoja na kuleta usumbufu kwa wateja wao na hasa kwa wateja kutoka Kongo, Zambia, Malawi pamoja na mataifa mengine. Mwisho wa nukuu ambayo aliweza kusema Mheshimiwa RC Chalamila. Lakini pia mkuu huyo wa mkoa amesema alichobaini kwa wafanyabiashara katika eneo la Mwenge ni kuwepo kwa wafanyakazi wanafunzi ambao wanatumiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao wanakuwa hawana uwezo wa lugha nzuri na yenye staha kwa wafanyabiashara. Naomba pia niweze kunukuu lile ambalo aliweza kusema. Jambo lingine ni utaratibu wa TRA kuruhusu mizigo kutoka bandarini na baadaye tena wanakuja kukagua nyaraka sehemu za kuhifadhia mizigo, nikimaanisha godown, jambo ambalo wafanyabiashara wanasema ni usumbufu mkubwa kwao. Mwisho wa nukuu. Lakini pia nikiendelea ni maneno mengine aliweza kusema kwamba pamoja na hayo amesema amekutana na malalamiko ya uwepo wa kukithiri kwa rushwa kwa baadhi ya watendaji wa TRA na kwa wafanyabiashara wanaopanga bidhaa zao chini wanalalamika wa kukosekana kwa maeneo. Naomba pia niweze kunukuu kile ambacho aliweza kusema. Kubwa zaidi ni kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusamehe kodi ya miaka 3 au 5 nyuma, ambapo wafanyabiashara hawajaweza kuichukua kauli ya rais kwa vitendo, ambao sasa TRA wamekuwa wakiomba barua rasmi kutoka kwenye mamlaka hizo kwa maana ya rais, waziri mkuu au makamu wa rais. Hayo maneno aliweza kubainisha Chalamila wakati akiongea na wafanyabiashara katika soko la Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini pia amesisitiza kuwa azma ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatimia na itakwenda vizuri na kila jambo ambalo linaendelea kwa wafanyabiashara wa Kariakoo Na jambo ambalo linaendelea kwa wafanyabiashara wa Kariakoo litaisha kwa usalama kabisa. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe ili kuweza kupata the notifications ya mambo yote ambayo yanaendelea. Thank you so much and see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.